Vazi la marehemu mamangu limekupendeza sana. Umejiona lakini? Ha?
Natumaini nitakuwa nimebeba na heshima yake pia. Alikuwa ni mtu mzuri. Hata malaika wenye heri katika kuta za nyumba hii wanaimba sifa zake.
Dachiku, samahani, naomba nikukimbia kidogo. Kuna mgeni wangu hapo nje amekuja, ni mtoto wa makeup. Nilikuwa nataka ampambe bi harusi wetu. Tunajua tena waume wanaweza kuja muda wote kuanzia sasa. Kwa hivyo naomba nikamfuate. Zeni, nakuomba usilie tafadhali. Sawa, nakuja sasa hivi.
Ah, Asnati, naweza kusindikiza?
Sawa.
Jamani, nyie wawili mnanikimbia mnaniacha na bi harusi peke yangu.
Huyo bi harusi jamani, sasa hivi anataka kusikia sauti ya mtu mzima jamani. Sio sisi tena vigoli wenzake. Kashatuchoka.
Aya, nenda kamtafute tukae akupe kijora chako hicho.
Hey, yuko wapi?
Yuko hapo nje.
Haya, asante mama mdogo.
Karibu tena mwanangu kipenzi.
Natamani kila mtu angekuwa na moyo kama kwako Dachiku.
Hilo haliwezekani, na wao wawe kama nani? Na hivyo ndivyo kila mtu alivyoumbwa.
Yaani safari hii jambo limekuja kwa uzito sana.
Veni mdogo wangu, ndoa ni jambo la heshima sana. Umenielewa?
Yaani najiuliza wewe umepitiaje hayo yote magumu yote niliyosikia? Umewezaje Dachiku?
Nikwambie kitu, siri ni hiyo moja tu, ya kutokuwa mbinafsi na kutojifikiria wewe kama wewe tu. Umenielewa? Mwenye hili vazi ulilovaa aliwahi kunisisitiza kabla ya ndoa yangu ya kwanza ya mimi na Baba Taia kufeli. Kitu hiki kimoja aliniambia, kabla ya mimi kuamua kuachika, basi nifikirie wale ambao wanaonipenda na ninaowapenda.
Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi roho yake.
Amina inshallah.
Mama, sasa hivi unavyolia unazidi kumtia mwenzio simanzi.
Oh. Amina mamangu. Tunakulilia watoto wako kila siku. Mungu akuweke mahali pema peponi mama.
Basi Dachiku.
Mama usichue basi, nyamaza.